Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani.
Utukufu wa Mungu unakusababisha wewe kulindwa na kutetewa na Mungu. Na nikakwambia kwa nini unalindwa na kutetewa na Mungu, kwa sababu ndani ya utukufu ni tofauti na nguvu za Mungu. Nilikutofautishia kati ya nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu. Amen, amen. Kwa sababu ukizungumza utukufu wa Mungu ni Mungu kujiweka wazi. Yeye mwenyewe anaamua kujiweka wazi. Sasa anapoamua kujiweka wazi Mungu, usifikiri utamuona tu Mungu. Atakuwepo yeye, watakuwepo malaika, zitakuwepo nguvu zake. Amen. Utakuwepo uweza wa Mungu. Sasa nguvu za Mungu zinaweza kuwepo mahali lakini Mungu asiwepo. Lakini utukufu wa Mungu unapojidhihirisha, Mungu yuko hapo. Amen, amen. Mungu yuko hapo, malaika wako hapo, nguvu zake ziko hapo, uweza wake uko hapo. Ndio maana mtu ambaye utukufu wa Mungu umejidhihirisha kwake ni tofauti na mtu ambaye anatembea na nguvu za Mungu peke yake. Hawa ni watu wawili tofauti na wanatofautiana kabisa. Nilikupa viashiria kadhaa, nikakwambia wale ambao ni wahubiri na ni watumishi wanaelewa. Kuna wakati unaweza ukawa na nguvu za Mungu kabisa, yaani zipo, unaenda kuombea watu, unakemea mapepo yanatoka, lakini wewe mwenyewe unayekemea mapepo huna amani. Unanielewa ninachosema? Yaani ni mtumishi, unakemea pepo zinatoka, unaombea watu wanapona, lakini wewe mwenyewe unayefanya hiyo huduma huna amani, huna furaha. Lakini usifikiri una nguvu za Mungu, zipo pale, ziko pale kusaidia. Lakini nikakwambia mtu yoyote ambaye hata kama ni mtumishi, utukufu wa Mungu unapojidhihirisha kwake, anapopanda ngazi ya utukufu, utukufu wa Mungu unapojidhihirisha kwake, hawezi kukosa amani. Lazima atakuwa na amani. Haijalishi yuko wapi, haijalishi yuko mazingira gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi yuko mazingira gani, lazima atapata amani. Sasa nilikueleza vitu vingi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mungu. Kwa nini ni muhimu kupanda ngazi ndani ya utukufu wa Mungu? Kwa nilikueleza vitu vingi, na leo nataka nikueleze kwa dakika hizo zilizobaki hapo, nikueleze tu angalau vitu viwili, kwa sababu jana tuliishia kwenye kipengele kinachosema utukufu wa Mungu unapojidhihirisha unadhihirisha uweza wa Mungu unaosababisha ishara na miujiza. Ndipo tulipoishia. Unatamani kuona ishara na miujiza kwenye maisha yako, hakikisha unapanda ngazi katika utukufu. Yaani utukufu wa Mungu hakikisha unajidhihirisha kwako. Mtu wa namna hii ndani ya moyo wake hatatafuta mahitaji, atamtafuta Mungu kwanza. Mtu ambaye anatafuta utukufu wa Mungu kuongezeka kwake hatatafuta mahitaji, mnisikilize, atatafuta Mungu kwanza. Amen, amen. Kwa ndani ya moyo wake kutakuwa na mzigo wa kutamani kuona Mungu akijidhihirisha. Haijalishi analala njaa kwa saa hiyo, lakini ndani ya moyo wake atakuwa na msukumo wa kutafuta uso wa Bwana kuliko mahitaji aliyonayo. Amen, amen. Amen, amen. Na unajua Mungu akijidhihirisha, si tu kwamba huyu mtu atajisikia raha, lakini hata yale mahitaji aliyokuwa anayahitaji na asiyoyahitaji yataanza kutokea kwenye maisha yake. Amen, amen. Sasa unisikilize. Leo nataka uone kipengele kingine. Utukufu wa Mungu unapojidhihirisha unasababisha nuru ya elimu ya Kristo, nuru ya elimu ya utukufu, au nuru ya elimu ya Kristo. Kuna elimu nyingi, lakini kuna elimu ya Kristo, kuna elimu ya utukufu. Utukufu wa Mungu unapojidhihirisha unasababisha nuru ya elimu, ufahamu wa kiungu kuwa wazi kwenye maisha yako.
Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6 anasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Sikiliza maneno hayo. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani, anasema ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, ameng'aa mioyoni mwetu. Ili afanye nini? Ili atupe nuru ya elimu ya utukufu. Nuru ya elimu ya utukufu. Ukisikia elimu ya utukufu, maana yake ni elimu inayokupa maarifa, ufahamu wa mambo yote yanayomhusu Mungu. Automatic. Haleluya. Nikisema automatic unanielewa. Automatic maana yake hii, maana yake si kitu unaenda kusomea darasani, wala si kitu mwalimu anakufundisha. Kuna vitu naweza kukufundisha hapa, lakini kuna vitu vinamhusu Mungu na wewe. Yaani kuna vitu vinamhusu Mungu na wewe binafsi. Kwa sababu mimi ninapofundisha hapa tumekaa watu wengi na wengine wananisikiliza kwa njia ya redio. Lakini Mungu aliyekuleta duniani anakujua wewe unatakiwa kuishije, unatakiwa kuwa na maisha gani mpaka unaondoka duniani, unatakiwa umefika wapi. Mungu anajua. Sasa vyote vinavyomhusu Mungu, mtumishi, Mungu hawezi kumtumia mtumishi akatoa vyote. Watumishi wote unaowafahamu duniani wanafahamu kwa sehemu. Haleluya. Yaani mimi ninayekufundisha ni kwa sehemu nimefahamu. Ndio maana na mimi nikikuta mwingine anafundisha itanilazimu nikae chini hapo nimsikilize, kwa sababu na mimi nafahamu kwa sehemu. Umenielewa vizuri? Jina la Yesu libarikiwe. Sasa anasema yule Mungu aliyeng'aa mioyoni mwetu. Ukisikia habari ya mng'ao, tunazungumza habari ya utukufu. Kukua na Mungu na Mungu kung'aa moyoni mwako ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa naye asing'ae. Usifikiri hauna, unaye. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Unakumbuka Yesu wakati anasafiri na wanafunzi wake kwenye boti, wanavuka kwenda ng'ambo nyingine. Unakumbuka nini kilitokea wakati Yesu amelala kwenye boti? Misukosuko mizito. Wanakaribia kuzama, wanakaribia kufa. Yesu hakuwemo, alikuwemo. Unafikiri wangenyamaza wasingedumbukia? Lakini usifikiri Yesu hayumo, yumo. Ndio wakaanza kumshtua, wewe bwana mkubwa wewe. Wewe kwako sisi kufa si kitu eh. Yaani wewe umelala tu, wenzako tunapiga makasia, tunamwaga maji hayaishi, tunakaribia kukaa kufa hivi, tunakaribia kuzama. Ndipo Yesu akaamka. Najua Yesu wala anaga haraka. Wewe kama unafikiri Yesu anakurupukaga kama sisi, wala hakurupuki hivyo. Yaani wakati unasema Yesu, yaani saa hii nakaribia kufa, yeye anaamka taratibu. Afa anakutizama. Pia toto jinga kweli. Sasa mpaka umesubiri ufike kote huko, si ungeniamsha mapema. Alafu anamwambia, wewe upepo, nyamaza. Upepo unasalimu amri. Anamwambia, nyie mawimbi kaa chini, mawimbi yanatulia. Alafu anasema, manguvu yote tuliotumia, kumbe tulitakiwa kusema tu Bwana Yesu. Sijui unanielewa vizuri. Maana yake yumo. Wamepiga makasia mpaka wamechoka, ndio wakakumbuka Bwana yupo. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Wamepambana na hali zao mpaka wamefika mwisho, ndio wakasema ehe, amka. Kwa hiyo ile kwamba Mungu yupo haina maana ameng'aa ndani yako, kwa sababu swala la kung'aa ni lingine, ni utukufu wake kujidhihirisha huko ndani.
Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Ni utukufu wake kujidhihirisha wapi? Huko ndani. Na anasema ule utukufu unapojidhihirisha, ule mng'ao unapong'aa kwenye mioyo yetu. Na unajua kwenye mioyo si ndio kuna fikra, si ndio kuna fahamu, si ndio akili inatakiwa kukaa. Sasa ule utukufu unapong'aa kwenye mioyo yetu, anasema kinachotutokea, anatupa nuru ya elimu. Haleluya. Na anasema elimu gani? Elimu ya utukufu wa Mungu. Kwa njia gani? Kwa njia ya uso wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba, unamwambia Bwana Yesu, nipe ufahamu wa rohoni. Si tunaombaga hivyo? Nipe ufahamu wa rohoni, nipate kujua mambo ya kiroho, nipate kukujua sana sana sana. Na unajua ukimjua sana utakuwa na amani. Kwa nini utakuwa na amani? Si atajidhihirisha. Kama unamjua kidogo atajidhihirisha kidogo. Ukimjua sana atajidhihirisha sana. Haleluya. Kwa ukimjua sana unakuwa na amani, alafu mema yanaanza kukutafuta. Yule mama aliyemjua Bwana yuko wapi? Mema yanaanza kukutafuta. Wewe saa hizi si unasema hujakutana na Wakristo hapa, anakuambia ngoja nikatafute maisha, si ndio? Au amsemaji hivi? Ukimuuliza uliyapoteza lini, hata yeye mwenyewe hajui aliyapoteza lini, kwa sababu unachokitafuta maana yake kimepotea. Amen, amen. Uliyapoteza lini hayajui. Lakini mtu anayemjua Bwana kwa kiwango anachomjua Bwana, Biblia inasema hivi, atakuwa na amani na ndivyo mema yatakavyomjilia yeye. Hata yatafuta mema, lakini mema yatamtafuta yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja mahali fulani katika mkoa huu wa Mbeya, yule mchungaji alipigiwa simu. Alipopigiwa simu, mchungaji anaambiwa, baba mchungaji, yani nimeshindwa, nashindwa kulala. Yani kuna hela nisipokutumia naona kama sitapata usingizi. Fikiria mtu eti anakupigia simu anakuambia asipokutumia hela hatapata usingizi. Kwa hivyo unaelewa hiyo maana yake. Mwingine anaomba Mungu tafuta mtu wa kunitumia hela. Mwingine amekaa tu alafu anapigiwa simu, nisipokutumia usingizi sina mchungaji, nitume kwenye Airtel Money au M-Pesa. Hatuma tu kwenye namba ulio nayo. Anaangalia anakuta hii wa kwanza ametuma 300,000. Yaani nakwambia nchi hii tena mkoa huu. Mwambie rafiki yako na wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Kinachovuta yale yote ni nini? Mungu anayekaa na huyu mchungaji. Kwa sababu kwa nini huyu mtu akose usingizi? Alafu anapiga mwenyewe anasema nimekosa usingizi nisipotuma hiyo. Anayemkosesha usingizi nani? Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wake Yesu Kristo. Kwa utukufu wa Mungu unapopanda ngazi, unapong'aa moyoni mwako, unapata nuru ya elimu. Hujajua saa hizi tunavyokwenda, ningekuwa nafundisha hapa mambo ya maagano, mngekuwa mmeitana kweli. Unajua watu wanapenda kumsikiliza shetani kuliko mambo ya Mungu. Nikikwambia unaona, yani ukiona dalili hii ujue yani roho uliofungwa nayo inaitwa Maimuna. Utaenda kuwaita watu wanaofanana na Maimuna hapa, mtajia ili kanisa litatosha. Kwa sababu watu wanataka elimu ya kujua shetani anafanya nini, lakini hawataki nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. Unanielewa vizuri? Na hii ni mbaya. Nilikuwa nawafundisha mkoa fulani wa Iringa, nikasema hata mimi kuna sawa nagusia hayo mambo, nafundisha kabisa, lakini nikawaambia hivi, ukipewa neema ya kufundisha hicho kitu, usifundishe upande mmoja, kwa sababu unaweza ukawafunga watu kuliko walivyokuwa wamefungwa. Nimekutana na watu namuombea, anakuambia mtumishi, mimi nina jini la paka. Alafu unamuuliza, we jini la paka ulilipata wapi? Anasema sina nabii aliniambia nina jini la paka. Kwa hiyo jiulize, huyu mtu Eti alishaombewaga, aliambiwa na jini la paka, alafu anakuja tena nimuombee, anasema mtumishi, nina jini, na maana ukufunguliwa. Ndio maana wanaambia hadi watu mnaowaombea watu, ukimwombea mtu hata kama mapepo yatazungumza sana, usimwambie alikuwa anasema nini, kwa sababu unaweza ukamharibu. Mapepo yatasema shangazi yake ametutuma, naona amko unamwambia shangazi yako ndiye aliyeyatuma. Unafikiri akiondoka hapo anaenda kufanya nini? Atamchukia shangazi. Unaleta vita na unamharibu huyu, kwa sababu ataondoka na chuki. Wangapi wananielewa? Wengine hapa mmeweka hadi ugomvi, mapepo ndiye aliyowagombanisha. Ulienda kuombewa akaambiwa anayekuloga mwimba kwaya mwenzako, unamnunia mpaka kesho. Aliyekuloga mama yako mdogo, hutaki hata kumuona. Nini mapepo yalisema? Wewe hujui kama mapepo yanaweza sema na uongo saa nyingine. Mmenielewa? Na wengine hadi mmeweka uadui na mnasema mmeokoka. Unakasirikia mtu, unasema ndiye anayeharibu maisha yangu huyu, ndiye anayeharibu. Wewe ndio unajiharibu zaidi, kwa sababu kitendo cha kuweka tu hizo fikra unafungulia mlango wa hizo roho kukushambulia, kwa sababu mawazo ni lango. Unafikiri shetani alipopita kwa Petro alipita wapi? Si kwenye mawazo yake. Akabadilisha mtazamo wake, akaanza yeye Petro akaanza kumkemea Yesu. Kwa lazima ufahamu. Ndio maana hata ukiombewa usipende kusikia taarifa mbaya. Jai kuona kuna watu wakija kuombewa wanakuambia, mtumishi, hebu niambie neno ambalo Roho anakushuhudia. Niambie neno. Kwa hiyo yuko tayari hata akidanganywa tu. Yuko tayari. Yeye anataka tu neno, niambie neno ambalo Roho anakufunulia. Roho, watu wanapenda mafunuo nyinyi watu. Watu wanapenda mafunuo. Baraka ninaona ndani yako. Kuna nyota ya bluu na nyekundu. Sikatai, sizimishi mafunuo, lakini usiathirike kiasi hicho. Acha Kristo ang'ae moyoni mwako, alafu upate nuru ya elimu, alafu we mwenyewe unapata mafunuo ya kwako mwenyewe. Haleluya, haleluya. Unajua tena vijana na mabinti ndio wanachekeshaga kweli. Yaani Roho Mtakatifu hajawahi kumfunulia biashara, anataka amfunulie mume. Lini wewe umeanza kufunuliwa? Hajawahi kufunulia hata nywele za kusuka. Leo unataka akufunulie mume. Lini? Yaani kama hujawahi funuliwa mambo madogo, unataka kufunuliwa mambo makubwa. Huyo ni Mungu yupi? Mungu anaanzaga na mambo madogo. Kama alikufunulia kiatu cha kuvaa, basi anaweza kukufunulia na mambo makubwa. Mungu nifunulie mwanaume. Hamjakasirika, hamjachukia. Yaani hii ndio elimu nawapa, nuru ya elimu ya utukufu ndio hii. Bwana asifiwe. Kuna ujinga ukiubeba kichwani mwako. Sikiliza, sizuii ufunuo. Ufunuo ni muhimu sana. Unanielewa vizuri? Ni muhimu sana. Tena hizo karama ni muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu kuna mambo yatahitaji ufunuo, revelation, ili uweze kuvuka. Kwa hiyo ni muhimu. Kuna mambo yatahitaji neno la maarifa ili uweze kujua cha kufanya, lakini yasikutie ujinga kichwani. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa sasa eh? Ruhusu utukufu wa Mungu udhihirike ndani yako. Mungu ang'ae kwenye moyo wako. Mungu ang'ae. Aking'aa nuru ya ufahamu utapata. Mtu anasema nataka kuona maono ya mbinguni, nataka kuona malaika wakinitembelea. Anataka aone, awaone malaika, alafu cheki kwenye mawazo yake kumejaa giza, kumejaa movie za mazombi. Kwa nini usione zombi? Mnacheka. Kwa Kwa nini usione zombi? Alafu unasema Mungu anifunulie. Utafunuliwa mazombi kwa sababu kimjaacho mtu ndicho kinachomtoka. Neno la Mungu likijaa ndani, Mungu aking'aa moyoni mwako, lazima utaona malaika wakiimba. Amen, amen. Na adui anajua haya, ndio maana anakujaza matakataka humo ndani, anakujaza umbea, anakujaza wanadamu humo ndani. Unaweza kukuta mtu anatoka hapa unafikiri amesikiliza neno wala maombi, kumbe ametoka ameangalia staili za msuko mzuri waliopendezwa nao. Akirudi nyumbani anakuambia nilimuona mtu amesuka kwenye ile semina, lazima nikamtafute na mimi anisuke kama vile. Kwa hiyo kaona style ya msuko au nguo, sijui unaelewa. Kwa adui amemrubuni, amejaza takataka. Mungu hawezi kung'aa huko ndani. Ndio maana unakuta watu mioyoni mwao badala ya nuru, giza lina nafasi kubwa. Na ndio maana unaweza kumsensi shetani kuliko kumsensi Mungu. Yaani ukikaa hivi unavuta uwepo wa shetani. Mchawi yuko pande zipi hapa? Hawezi kuvuta uwepo wa Mungu. Mimi nakueleza. Ndio maana ukimkuta tena na saa nyingine, ndio maana nawaambiaga watu Mungu awape neema. Hata ukizeeka angalau sura yako inaonekana onekana. Kwa sababu zamani watu walikuwa wakifikiri mtu akizeeka basi ndio mchawi. Kumbe hajui mtu anaweza kuloga na akiwa kijana na akiwa kabinti. Amen, amen. Kwani niulize, umewahi kwenda kanisa lolote ukakuta wanaosikwa uchawi ni mabinti na vijana? Utakuta ni wazee. Lakini nakwambia walio hatari ni wale ambao damu inachemka. Au wazee uchawi wao ni una kubuhu kubuhu. Wamechoka choka. Ukikuta kijana anachemka alafu ka agent kako vizuri. Sasa unanielewa vizuri ninachosema? Kwa hiyo elimu, usipokuwa na elimu hii yenye nuru ya utukufu, lazima giza litajaa ndani. Ndio maana kuna umuhimu wa kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu. Na unajua wengine wanapambana na vitu gani? Cheki ulivyozaliwa, ulijazwa vitu gani? Umejazwa nini? Umezaliwa mnaenda kwa waganga. Umekaa kwenye familia hakuna Mungu, hakuna nuru. Umekuja kuokoka. Usifikiri moyo wako ni upi, ni ule ule moyo, ni ile zile zile fikra bado zimo. Zinahitaji mng'ao ili fikra zako zibadilishwe, zije fikra zinazofanana na Kristo. Ndio maana Biblia inasema tunayo nia ya Kristo. Maana yake nia ya kwanza inakuwa imeondoka, imekuja nia mpya ndani yetu. Haleluya. Unaniruhusu niseme pointi ya mwisho tuombe? Haya, naona umenielewa. Muulize jirani yako, umeelewa? Amesemaje? Mwambie acha kujaza matakataka. Na wengine ni wamama watu wazima, mbibi kabisa, yuko bize na kuona mazombi. Alafu usiku anakuambia mtumishi, nilikabwa. Sasa moyoni umejaza mazombi. Ukienda kulala ndio umeona movie mpaka saa 7, ndio umeenda kulala na mazombi kichwani. Unafikiri hayatakuja mazombi mengine ya ukweli ukweli? Haya. Haya, twende pointi nyingine. Utukufu wa Mungu, unapopanda ngazi kwenda utukufu mwingine, kwa nini ni muhimu? Sababu nyingine ni kuokolewa kutoka katika uharibifu au maangamizo. Kuokolewa kutoka katika uharibifu au maangamizo. Hesabu 14 mstari wa 4 mpaka wa 10. Sikiliza. Hesabu 14 mstari wa 4 mpaka wa 10. Hesabu 14 mstari wa 4 mpaka wa 10. Kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 4 mpaka wa 10. Angalia Biblia inavyosema. Inasema hivi: wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakalalua nguo zao, Wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli. Haya, fungua na ule mstari wa 26. 26 mpaka wewe utaandika mpaka 38, lakini mimi nakusomea mistari michache. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu unaoninung'unikia hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walionung'unika ninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, na wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani, kwa sababu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40. Nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalolitenda. Mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi, watu hao walioleta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Nataka unisikilize hapa. Haleluya. Hii habari sio ngeni masikioni mwako. Umewahi sikia kilichotokea wana wa Israeli wakati wanaelekea Kanaani? Walifika mahali ilibidi watume watu 12 kwenda kupeleleza nchi. Watu 10 walileta habari mbaya, habari ya kukatisha tamaa, habari ya kuvunja moyo. Wakaleta habari mbaya. Watu wawili ndio walileta habari njema, yaani Yoshua na Kalebu. Lakini wengine 10 wakaeleza maneno mabaya. Na usifikiri hawakuona ile nchi. Ni kweli majitu yalikuwepo, ni kweli kila kitu kilikuwepo, yale mabaya walioyasema yalikuwepo. Lakini usifikiri ukiona mabaya Mungu anatakaga na wewe ukiri mabaya. Mungu hayuko hivyo. Ndio maana kwa Mungu hata kama unaumwa anataka ukiri uzima. Usiseme mimi wa kuumwa tu. Wewe unakuwa kabaya, wewe unamdharau Mungu. Yaani unaumwa kwa msaada wa Mungu mimi mzima. Unatetemeka. Kwa sababu Mungu anatakaga kinywa chako kitoe habari njema tu. Kwa sababu kutoa habari njema kunamthibitishia kwamba unaamini kuwa Mungu uliye naye anaweza kukusaidia. Kutoa habari mbaya ni tafsiri kwamba Mungu uliye naye ni dhaifu, hawezi kukusaidia. Ndio maana kwa wana wa Israeli Mungu alikasirika, akasema mtanidharau mpaka lini nyinyi? Msiniamini mpaka lini? Wewe unafikiri sisi tumemdharau Mungu mara ngapi? Na kwenye Agano Jipya anakaa ndani yetu. Tumemdharau mara ngapi?
Tumeshadharau mpaka msalaba, kwa sababu kwenye msalaba alisema imekwisha, lakini hatuoni nguvu ya msalaba. Ujaona watu wakiwa wanasali bado wanaenda na kwa waganga. Ile ni dharau kubwa ya msalaba, kuona shetani bado ana nguvu kuliko Yesu. Ni utovu wa nidhamu. Ni dharau kubwa sana mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na kukiri kufa kufa. Yaani ukiumwa kidogo unasema hii ndio corona sasa inaenda kunimaliza. Ni utovu wa nidhamu, ni dharau kwa Mungu. Mungu anasema kwenye neno lake, anasema hivi, kama hao ndege hawezi kudondoka chini kama Mungu hajajua. Anasema nyinyi hata unywele tu hautadondoka chini isipokuwa yeye amejua. Sasa wewe unaanzaje kujitabiria kufa kabla Mungu hajakukwambia ufe? Eti mwaka huu lazima nife kwa hali niliyo nayo, na ni lazima. Alafu naona unaongea kiroho kabisa. Eti wapendwa niombeeni tu, yaani mwaka huu lazima nife. Unaona hizo dharau zilivyo mbaya. Eti kama Mungu angekuwepo angenisaidia. Cheki watu walivyoninyanyasa, ndugu zangu kabisa, watoto wa kuwazaa wananitusi mimi. Yaani Mungu huyu, dharau hizo. Huwezi kumpima Mungu na mambo madogo hayo. Kwa hiyo wakamdharau Mungu. Sasa angalia, walipomdharau Mungu wanalia kwa ile taarifa mbaya, walifanya mkesha wa kulia. Wewe si mnafanyaga mkesha wa kuimba na maombi, wenzenu walifanya mkesha wa kulia. Biblia inasema usiku ule wakalia. Wakalia. Ilipofika wamechoka kulia, ndio wakaanza kuzungumza. Kwenye vilio kulikuwa na maneno magumu. Yaani wewe Musa, wewe mbaya sana wewe. Na Haruni na Mungu wako huyo, hamwezi kutuleta sisi tufe, alafu wake zetu wakawe mateka, alafu na watoto wetu. Yaani wake zetu wawe watumwa na watoto wetu wawe mateka. Haiwezekani. Yaani wameshajiona tayari wamekufa. Umeona taarifa mbaya. Yaani mtu anakuambia neno moja unajiona wewe tayari umeshakufa kabla hujafa. Kwa wao wanaona makaburi, wanaona tayari ni mizoga. Yaani mtu anajiona kabisa nimeshazikwa, wameshaimba tuonane paradiso, alafu anamuona mke wake tayari ameshakuwa mtumwa, anaona mtoto wake ni mateka. Ameshatengeneza picha. Ndio akaanza kuzungumza yale maneno. Hasa wakati wanazungumza, angalia yale maneno yalimkasirisha Mungu kuliko unavyodhani. Lakini Biblia inasema Musa na Haruni wakalala mpaka chini. Wakaanza kuwabembeleza, jamani msimwasi Mungu. Kalebu na Yoshua nao wakalala kifudifudi. Yaani viongozi wako wanakunyenyekea. Umewahi kuona kuna Wakristo hapa mpaka mchungaji anaongea lugha ya kujikanyaga kanyaga. Unajua mama, tunakutegemea kwenye kitulano, tunakutegemea ndio mama watu wanakaa. Wewe mchungaji kwanza, wewe usiongee kabisa. Usifikiria yapo. Yapo mpaka makanisani. Wewe mwenyekiti, wewe usiongee. Unaniambia nini wewe mwenyewe? Wewe ni mwinjilisti tu. Mtu anatoa macho mpaka ya ziada. Unanielewa vizuri? Watu kwa hiyo mnisikilize ninapomalizia. Biblia inasema wale ndugu walipokasirika namna hiyo wakasema sasa tutafute mtu turudi wapi? Misri. Lakini Kalebu na Yoshua na Musa na Haruni wakawa wanawaambia msirudi jamani, msirudi. Mungu kama anatufurahia atatupa hiyo nchi. Atatupa hiyo nchi. Tuliona uvuli unawatoka, wale ni chakula chetu wale. Yaani hii ni changamoto ambayo imewekwa pale ili sisi tuvuke, Mungu apate kujidhihirisha, watu wajue tuna Mungu. Unajua kuna changamoto nyingine hazijawekwa hapo ili kukuzuia, zimewekwa hapo ili utukufu wa Mungu upate kuonekana. Ni chakula. Sasa usipokula wewe unataka nani akale? Yamewekwa pale kuwa chakula. Haleluya. Na Biblia inasema hivi, ninapomalizia inasema hivi, walipotamka namna hiyo wale ndugu wakasema hawa hawajui tulivyokasirika. Yaani sisi tukaliwe na hiyo nchi tufe, alafu watoto wetu wawe mateka na wake zetu wawe watumwa. Wakasema hawa hawajui. Wakasema sasa tuwapige mawe. Umewahi kutana na watu walioandamana wewe? Umewahi kutana na mkutano mzima, watu ni wengi, sio kama sisi hapo, wengi kama Mbeya nzima hivi. Alafu wamekusanya mawe. Unaposikia tuwapige mawe usifikiri hawakuwa na mawe, maana yake yapo.
Wameshika tuwapige. Hivi jamani, mkutano mzima nyinyi mrushe mawe kwa hawa watu wanne tu, wakakusanya ili kuwapiga. Biblia inasema walipoamua kuwapiga kwa mawe kwenye ile hema, utukufu wa Bwana ukatokea. Haleluya! Sasa angalia, Biblia inasema ule utukufu ulipotokea husikia habari za mawe tena. Bwana anapotokea, hata kama mtu alikukasirikia, anarudi reverse na asijue kilichomrudisha reverse. Kwa nini? Utukufu wa Bwana umekutokea. Kwa hiyo Bwana anatokea ili amuokoe Musa, Haruni, Yoshua na Kalebu wasije wakauawa kwa mawe. Unanielewa mtu wa Mungu? Unafikiri saa nyingine utachukiwa kwa kuwa umetenda vibaya? Utachukiwa kwa kuwa umetenda mema. Na chuki ya mtu aliyetenda mema ni kubwa sana kuliko ya aliyetenda mabaya. Yaani unaweza tenda mema ukachukiwa sana kuliko aliyetenda mabaya anavyochukiwa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo inakuwa kubwa. Kwa hiyo wanatafuta kuwaua. Biblia inasema utukufu wa Mungu ukatokea kwenye hema. Na ulipotokea kwenye hema, yale mawe hayawezi kurushwa pale. Kwa nini? Bwana ametokea. Ulipotokea ule utukufu ulikuja ili kuwalinda wakina Musa, kuwaokoa wasije wakaangamizwa na mawe, wasije wakaangamizwa na mawe. Ule utukufu ulikuwepo pale ili kuwaokoa wasije wakaangamizwa na mawe. Umewahi kutana na mtu anasema vibaya alafu ndio ananenepa wala kondi? Umewahi kutana naye? Wewe umekutana na mtu akisema vibaya na konda anabaki na kichwa tu, akifunga vitenge vinadondoka vyenyewe. Kuna watu wanasema vibaya ndio kwanza wananenepa. Jana akisemwa ndio wanamuona kesho anatabasamu kuliko jana. Sikiliza, usije ukafikiri yale maneno sio mawe, ni mawe. Lakini kinachomsaidia huyu ndugu, utukufu wa Bwana uliomzingira kumwokoa. Kwa hiyo yale mawe hayana athari kwake, kwa kuwa utukufu wa Bwana uko pale. Alafu unajua ndani ya utukufu kilitokea nini? Maelekezo. Mungu anamwambia Musa, hawa wote na waua jangwani, na waua hawa, na waua hawa, hawatafika walikotakiwa kufika. Hawawezi kunidharau nikawacha, tawaua. Alafu nazidisha mwendo kwa siku zile mlizopeleleza nchi, kila siku moja itakuwa mwaka mmoja. Kwa hiyo miaka 40. Yaani ukimdharau Mungu ulienda kupeleleza siku 40. Kwa kila adhabu hiyo, kila siku mwaka huu. Kama ulipeleleza nchi siku 100, miaka 100, si utakufa hata hujaona wema wa Mungu kwenye maisha. Kumbe unaishi kwenye adhabu. Mnanielewa kitu nazungumza? Kwa hiyo utukufu upo ili kukuokoa. Kukuokoa usije ukaangamia. Ndio maana kwenye Isaya unaona Bwana akizungumza na kitabu cha nabii Isaya, anamwambia, anasema usiogope, usiogope Yakobo, usiogope. Ujapopita kwenye mito haitakugharikisha. Ujapopita katika moto, moto hautakuunguza. Kwa nini? Kwa kuwa mimi Bwana niko pamoja nawe ili nikuokoe. Ndivyo anavyosema, niko pamoja nawe ili nifanye nini? Nikuokoe. Kwa Bwana anapodhihirisha utukufu wake, haijalishi kuna maangamizo kiasi gani, lakini Bwana atakuwa na wewe ili akuokoe. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wa Mungu, haijalishi umezungukwa na maadui kiwango gani, haijalishi uko sehemu gani, lakini utukufu wa Bwana unapopanda ngazi ndani ya utukufu, na ule utukufu wa Bwana ukajidhihirisha kwako, nakwambia Bwana yuko pale ili kukuokoa. Usiogope silaha za adui, usiogope mabaya yaliyopangwa, usiogope mawe yanayoachiliwa, usiogope vitu ambavyo shetani ameplani kuvifanya kwako, usiogope majeshi aliyoyaandaa, usiogope vikosi alivyoviweka, usiogope watu aliowaweka kambi, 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 kambi. Watu wengine wamewekwa kushughulikia afya yako, wengine wameweka kushughulikia uchumi, wengine Wameweka kushughulikia ndoa, lakini nakwambia saa utukufu wa Bwana unapojidhihirisha, haijalishi viko vikosi vingapi, haijalishi yako majeshi mangapi, watakuona ukiwa salama, watakuona unamsikiliza Mungu katikati ya maadui, watakuona uko salama kabisa, salama salimini, salama salimini, salama salimini, salama salimini, salama salimini, katikati ya maadui. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Karabashana rimanda ya kasi. Wewe wanapiga jiwe moja tu mpaka linakufikia. Wamenisema vibaya mtumishi, naacha kwaya. Yaani kuanzia leo naacha kusali kanisani kwetu. Kwa nini? Wamenisema vibaya. Wamenisema vibaya. Kuanzia leo naacha uongozi. Asa. Fyofik. Wamenisema. Hadi unakosa usingizi, hadi nywele zinanyonyoka. Nini maneno? Utukufu mama, utukufu wa Mungu utakulinda. Maneno hayataisha, maadui hawataisha, watu wabaya hawataisha, mashetani yataendelea kuwepo mpaka wakati ulioamuliwa na Bwana. Lakini katikati ya mbwa mwitu kuna watu watakuwa salama. Katikati ya maadui utakuwa salama, hata kama wanaowinda roho yako ni wale uliowasaidia mwenyewe, ukawalisha, ukawalea, ukawatunza, ukawapa mitaji, lakini hao ndio wanatafuta, wanasema tumuone ni wapi atatokea tuweze kumaliza. Nataka nikwambie, sikiliza neno la Bwana, hautakufa, utakuwa hai. Utukufu wa Bwana ukiwa juu yako, Bwana atakuokoa na mabaya, Bwana atakuokoa na tauni, Bwana atakuokoa na magonjwa, Bwana atakuokoa na adha, Bwana atakuokoa na maadui, Bwana atakuokoa na mashetani, Bwana atakuokoa na wachawi, Bwana atakuokoa na ajali, Bwana anaweza kukuokoa hata na korona, Bwana atakuokoa na mambo yote. Kwa nini? Kwa sababu alipo Bwana yote yanawezekana. Karabashanda, shika sadaka yako, shukuru Mungu aliye hai, mwambie Mungu akutetee kwenye maisha yako. Utukufu wa Bwana uwe juu yako kukusaidia. Bwana alete nuru ya elimu ndani yako. Bwana alete nuru ya elimu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alete nuru ya elimu ndani yako na kwenye maisha yako, wala usiogope juu ya mambo mabaya na juu ya hali ulionayo. Funika macho yako, funika macho yako. Na kwa wewe unayefuatana na sisi kwa njia ya redio, Bwana akiwa amegusa maisha yako mahali ulipo kwa njia ya ujumbe huu, fuatana na sisi maombi haya. Na ukitaka kutoa sadaka yako, watu wa redio watakutajia hizo namba, unaweza kuwasiliana nao kwa hizo namba watakazokutajia, na watakupa utaratibu wa kutoa sadaka. Funika macho yako. Rabashanda rabaka rindo robosikeyanda. Sikiliza kitu ninachokisikia moyoni. Kuna watu wamekaa katikati ya maadui na hofu kubwa inawakalia, wanatembea kwa tahadhari sana. Akikaa akilala usiku, akiamka anasema Mungu nisaidie, sijui kama nitakuwa salama. Nataka nikwambie utakuwa salama, utakuwa salama. Haijalishi vita ikoje, lakini utakuwa salama. Utukufu wa Bwana unapojidhihirisha kwako, utakuwa salama tu. Karabashanda. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Nimekudharau kwenye mambo mengi, nimeona kama vile hauwezi kunisaidia. Jioni ya leo nimesikia neno lako, namna Lililokudharau, iwe ni kwa njia ya afya, afya yangu au uchumi wangu au maisha yangu ya kiroho, eneo lolote ambalo niliona hauwezi kunisaidia, naomba unisamehe. Jioni ya leo ninatubu kweli, unisamehe Bwana. Damu ya Yesu ya msalaba initakase, iniondolee maovu na dhambi na adhabu yoyote iliyo juu ya hayo maovu. Unisamehe Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Dhambi yoyote iliyozuia udhihirisho wa utukufu wako kwenye maisha yangu, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu ya Yesu. Ondoa hofu ndani yangu, e Bwana, nisiogope kambi za maadui, nisiogope changamoto, nisiogope mapito yoyote, nisiogope vitisho vya ulimwengu, vya magonjwa, vya kichawi, vya mashetani. E Bwana, kuanzia jioni ya leo nivishe ujasiri, nivishe imani, ninapotembea, ninapoishi, ninapokula au kulala, au kazini, au kwenye biashara, au shambani, au kwenye familia, au kwenye ukoo, nivishe imani na ujasiri, nisiwaogope hao wabaya wanaozuia maisha yangu, wanaopambana kunitishia. Kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, dhihirisha utukufu wako juu ya maisha yangu. Ondoa ndani yangu hofu ya mauti, hofu ya mauti inayoletwa na magonjwa, hofu ya mauti ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Hofu yoyote ya aibu, hofu yoyote ya aibu, hofu yoyote ya kushindwa, hofu yoyote ya kufilisika, ninaikataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hofu yoyote ya mauti inayoletwa na magonjwa ninaikataa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukiri wowote wa udhaifu ninaukataa kuanzia leo. Ninakiri mimi ni wako, mimi ni wa Bwana, mimi ni mzima, mimi nimebarikiwa, sijalaaniwa, mimi nimebarikiwa kwa damu ya Yesu. Baraka ni sehemu yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuinuliwa Yesu, kwa jina la Yesu. Miujiza ni sehemu yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kuwa mshindi ni sehemu yangu kuanzia leo, kwa damu ya Yesu. Sitakufa, nitaishi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikieni enyi magonjwa, sitakufa, nitaishi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aya, mshukuru Mungu, jiombee, jiombee kidogo, jiombee. Mungu.
Anapoturehemu anabadilisha na historia. Rima sana rabakaya. Usimdharau Mungu tena, usimdharau Mungu. Mungu anaweza fanya yote. Mungu anaweza ponya kansa. Mungu anaweza fungua milango iliyofungwa. Mungu anaweza kukubariki. Mungu anaweza kukuinua. Mungu anaweza kukuinua. Mungu anaweza ponya ndoa. Mungu anaweza ponya afya yako. Mungu anaweza kukuhuisha kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana itazame imani yako, abadilishe, abadilishe, abadilishe chochote kilichokuwa kimekukandamiza kikasababisha umdharau Bwana. Bwana abadilishe kwenye moyo wako. Bwana abadilishe fikra zako. Bwana abadilishe afya yako. Bwana abadilishe uchumi wako. Bwana abadilishe maisha yako ya kiroho kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana aguse, aguse afya yako, aguse miguu yako, aguse tumbo lako, aguse mwili wako, aguse roho yako, aguse nafsi yako, aguse watoto wako, aguse maisha yako, aguse huduma yako, aguse, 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 aguse kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akubariki, Bwana akuinue sana, Bwana akutetee jioni ya leo na usiku wa leo, uwe usiku wa mema, uwe usiku wa miujiza kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana atende mema, Bwana atende, Bwana atende, Bwana atende, Bwana atende, Bwana atende, Bwana atende kwenye maombi yako ambayo umekuwa ukimuomba Bwana. Bwana atende, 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 atende Bwana, atende Bwana, atende, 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 atende kwenye afya yako.
Umeinuliwa juu. Yesu. Hosana. Hosana juu mbinguni.